Great pleasure to welcome my friend, President Zelensky, to the UK. We've had a good chat already. We've got lots to discuss over the course of this day about how we can continue to support Ukraine in their struggle against Russia. It's a privilege to have you here, Volodymyr, and we want to stand by you throughout this conflict and ensure that you're victorious.
Rais Zelensky wa Ukraine kuzuru Uingereza kwa mara ya kwanza tangu uvamizi wa Urusi. Juhudi za uokozi kufuatia tetemeko la Uturuki na Syria zaendelea huku idadi ya vifo ikikaribia 10,000. Na Rais Biden alihimiza bunge la Marekani kushirikiana ili kumaliza kazi iliyobaki. Habari kamili. London. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky atazuru Uingereza leo ikiwa ni ziara yake ya kwanza nchini humo tangu Urusi ilipoanza uvamizi wake karibu mwaka mmoja uliopita. Aidha, ni ziara yake ya pili pekee iliyothibitishwa ya nje ya Ukraine kufanyika wakati vita hivyo vinavyoendelea. Serikali ya Uingereza imesema Zelensky atafanya mazungumzo na Waziri Mkuu Rishi Sunak na atalihutubia bunge pamoja na kukutana na wakuu wa jeshi la Uingereza. Uingereza ni moja ya nchi zinazoiunga mkono pakubwa Ukraine kijeshi na imetuma nchini humo silaha na vifaa vya kijeshi vya thamani ya zaidi ya pauni bilioni 2. Kiev. Wanajeshi wa Urusi wameimarisha mashambulizi msimu huu wa baridi kali mashariki mwa Ukraine huku wakiwaleta maelfu ya wanajeshi wapya kwenye uwanja wa mapambano. Ukraine inatarajia Moscow kutanua operesheni yake wakati miji ya kaskazini mashariki na kusini ikikumbwa na mashambulizi makali. Jeshi la Ukraine limesema askari 1030 wa Urusi waliuawa katika kipindi cha masaa 24, ikiwa ndio idadi kubwa kabisa kutokea kwa siku moja katika vita hivyo. Haijawezekana kuthibitisha kwa njia huru idadi ya vifo hivyo, na Urusi pia imedai kuwaua wanajeshi wengi wa Ukraine katika wiki za karibuni.